Tuletee malaika tucheze nao, binadamu mmefanyaje? Umetushinda. Klipu zipo, hii ni kufuru. Kwa hiyo nendeni mkawaulize wale mliocheza nao jana malaika, na niwaambie mechi inakuja wanapigwa tena.
Na Mashujaa.
Che, sasa hivi kwa sababu tayari ngoma ile ishakuwa inateleza. Mimi nikae tisa wala nafungwa.
Kisugu ila ngoma? Ngoma?
Nateleza. Mtu kafanya hivi kushoto. Pa!
Sasa hii inaakisi yale maneno ya Zakazakazi aloposti kwamba muda mzingatie muda na pitu mtumie au
wakati. Football ni wakati. Tuwe na subira. Tusimalize maneno. Huu ni mpira, ni mchezo wa mpira nini? Wa miguu. Mchezo ambao unaendana nini na matokeo. Wenzetu watani hawa walihisi wamefanyaje? Wamemaliza. Walihisi wao ndio wao. Kuna muda wengine walijipa majina wao Real Madrid, walijipa majina wao sijui Arsenal, yule Makonde akakurupuka huko sijui kashashiba ming'oko anasema Yanga haifungiki. Msanii mkubwa anakwenda kutunga nyimbo ambayo inakufa kwa dakika mbili. Yaani sasa hivi maiki za nyinyi Ngoma imekufa ile.
ilikuwa inauma. Ilikuwa inauma ile Yanga.
Wasanii umeona wa zamani akina Ngurumo, leo likipigwa jimbo unasikia kabisa nyimbo imefanyaje? Wale Makonde katoka zao.
Tupe kidogo chorus. Ya hiyo ngoma.
Hivi nikupe?
Ya Ngurumo.
Ya Ngurumo unataka hivi na Ngurumo ziko nyingi.
Ambayo
unataka ile nikupe baba ndio nguzo ya nyumba imeteteleka.
Uma.
Baba anayumba. Familia.
Kisugu leo Kisugu leo
zinaishi kwani lazima niseme. na lazima tuwaambie. Wasanii hawa ni kioo cha jamii. Wawe mafundisho kwa watu wengine. Unapokaa chini kutunga nyimbo, tengeneza nyimbo ambayo vizazi vijavyo watakuja hizi nyimbo watafanyaje? Watazisikia. Leo hii tuzungumzie ukweli. Kuna kizazi cha kesho chenye akili timamu, ukaweka ile nyimbo Yanga inafungwaje akakusikia. Kama inafungwaje atauliza imefungwa haikufungwa?
Imefungwa.
Arajiga anakuacha shida.
Arajiga mwacha niache, refari wa kimataifa anakwenda kuchezesha na kawaambia twendeni dakika 90 zitaamua. Msiniharibie kibarua changu. Ana filimbi ya FIFA yule mkononi, ana mechi ya kimataifa haribu. Akimwambia kula umeme nenda nje.
Sema wengi walikuwa walizishwi na namna ambavyo waamuzi walikuwa.
Sio wengi, Yanga tu. Kwani wewe mwandishi unamwona Arajiga kakosea wapi? Na ukiniambia sehemu alipokosea Arajiga mimi nakupa ofa 200,000.
Sema mwandishi.
Sema.
Mimi naona
mimi nataka nikwambie kwa miaka mitano iliyopita jana Arajiga alisimama vizuri na maamuzi yake. Na hii moja kwa sababu niwaambie taifa hili lina waamuzi 17 wenye beji ya FIFA. Katika waamuzi 17 wenye beji ya FIFA, waamuzi watano ndio mareferi wa wapi? Wa katikati. Waliobakia 12 wote washika vibendera. Leo hii inakuwa ni aibu ndani ya waamuzi 17 wasipate nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano, kwenda kuchezesha katika mashindano nini ya kafu. Kuna muda lazima tufanye research. Kuna watu wanaosababisha vijana watoke kwenye misingi iliyokuwa bora. Ile nyimbo hujaitafuta mpaka sasa hujaipata?
Washabiki Washabiki wa Yanga
hata wewe una ile nyimbo? au ndio yale yale? Au ndio ile futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti.
Kidogo una wafuasi wengi.
Mtaitikia? Ti utaitikia? Yanga itafungwaje?
Utaifungaje?
Jibril Cisse kaifunga.